Mimi ni muasisi wa chama chetu cha GOWASO kilichoanzishwa mwaka 2018. Kero yetu kubwa, Mheshimiwa Diwani, kwanza niseme sisi wote ni wamachinga ambao tumekupigia kura na tunaamini wewe ni kiongozi wetu, na tunaamini katika fani ulionao umesomea sheria, unaweza kutuongoza vizuri sana katika jambo hili. Lakini kero yetu kubwa kuliko zote, tokea chama chetu kimeanzishwa, kwa maana mfuko wetu ambao ndio uhai wa chama kwa maana ya fedha, nafikiri ni mwanasheria unaelewa, toka 2018 mpaka leo hatujui pesa zetu ziko wapi, ziko shilingi ngapi, na hizo pesa tunazipataje? Lakini kama utaelewa hoja ya msingi, hiki ni chama cha kiraia, maana yake pesa yetu na mfuko wetu hauwezi kuingiliwa na kiongozi. Sasa kiongozi anatakiwa tusapoti sisi kama wananchi wake, ifike sehemu kwamba hata tunapoomba soko, ile fedha yetu ya mfuko tunaweza kukuwakilishia hapo mheshimiwa, kwamba tuna pesa yetu kiasi fulani, tunaomba utusaidie, aidha utatupa plani ili muongeze pesa yenu iwe kubwa, mufikie level hii, kiwango hiki. Lakini nataka nikuambie mheshimiwa diwani, kama Mungu amekujalia kwamba Gongo la Mboto uwe kiongozi, inawezekana Mungu amekuleta. Nataka nikupe hiyo ndio kero kubwa. Sisi hapo unavyotuona, kama ungeweza kutatua kero hata sasa hivi, viongozi wetu kwa pesa waliokusanya miaka 7, muda huu ingeweza kufunguliwa akaunti ambayo machinga wote wataamini hizo hela zitakuwa salama. Viongozi wetu hatuna shida nao, ila tunaamini hizo hela wanazikusanya ni michango ya kila siku. Kama unavyojua chama watu wanatoa ada kwa ajili ya kuimarisha mfuko wao, lakini pia kwa sababu sisi hatupati ruzuku kutoka serikalini, tuna michango yetu ya 500 500 kila siku jioni, kila meza. Tuko zaidi ya watu 2000. Hapo unazungumzia milioni 1 kwa siku hii moja. Nafikiri ukilisimamia hilo tunaweza kupata soko kirahisi, na tunaomba katika hilo niwasilishe, niseme tunakuomba sana, kama unaweza kutatua kero hiyo sasa hivi, hiyo ndio kero mama, ndio kero tunayotaka sisi, ili tuweke salama, kusiwe na vurugu Gongo la Mboto. Tunataka hela zetu.
Na Jonathan Kalingo. Mimi natokea maeneo pale kwa Bakari Shingo. Shukuru sana kwa kuita kikao hiki na tunakupongeza sana. Pia tunampongeza mwenyekiti wa serikali ya mtaa pia na uongozi wote ulioko hapo. Sisi kiukweli kama wafanyabiashara, kero zetu zilikuwa mbili. Kero ya kwanza ni watu kukusanya pesa bila kusoma mapato na matumizi kwa muda wa miaka 10. Huyu alisahau, kikundi kimeanza 2016 akiwa anamalizia uongozi Bakari Shingo akiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Tulianza na michango ya viingilio. Baada ya hapo tukakubaliana kwamba tujilinde wenyewe, wakaanza kuwa wanakusanya pesa. Fika 2020, kabla hatujafika 2020, 2019 tukamwambia jamani, mbona hatufanyi uchaguzi? Tutakaa na viongozi wa muda kwa miaka yote. Viongozi wetu wakawa hawataki uchaguzi. Tumekwenda, imefikia 2020 wakaleta neno la kusajili kikundi, tukasema sawa. Kikundi kimesajiliwa 2020, lakini hiyo miaka yote nayosema hamna kusoma mapato na matumizi. 2021, 2022, 2023 wakaleta uchaguzi ambao haukutufurahishi sisi wafanyabiashara, kwa sababu hawakuunda fomu ili kila mfanyabiashara anayetaka kugombea achukue fomu. Wakatuambia fomu ni moja ya mwenyekiti na ya katibu ni moja na ya kaimu mwenyekiti ni moja na ya mhasibu ni moja. Wakapangana wao kwa wao, sisi tukawaacha. Yote sawa, tulikuwa tunataka uongozi bora. Lakini linalotusumbua hapa, mheshimiwa diwani, ni kweli tunaweza tukakaa miaka 10 hatujasomewa mapato na matumizi